Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Lucy Sabu, jiandae Charles Mwijage.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa fursa hii nami niweze kuchangia hotuba ya bajeti ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kumpongeza Rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoifanya ya kuleta maendeleo kwa wananchi. Lakini nimpongeze zaidi kupitia hizi fedha za mafunzo kwa vijana. Kwa kweli mama anafanya kazi kubwa katika kuhakikisha kwamba anatengeneza vijana matajiri katika sekta hii ya mifugo na uvuvi. Nadhani sote tunatambua kwamba ni moja kati ya sekta ambayo wananchi wetu wengi wamejiajiri katika eneo hili. Lakini pia nichukue nafasi hii kuipongeza wizara inayoongozwa na mtani wangu Mheshimiwa Abdallah Ulega pamoja na watendaji wote wa wizara kwa kazi nzuri wanayoifanya. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, nitakuwa na mambo mawili ya kuzungumza. Jambo la kwanza ni vijana wanaopatiwa mafunzo ya unenepeshaji mifugo. Na niunge mkono kupitia mzungumzaji aliyemaliza kuongea kwamba ipo haja kubwa sana ya kuongezewa fedha kwenye huu mradi ili uweze kusambaa nchi nzima na uweze kuwanufaisha vijana wengi kupitia mradi huu. Na ni moja ya mradi ambao una matokeo ya haraka kama ambavyo tumeona unenepeshaji wa ng'ombe unahitaji miezi 3 na ndani ya miezi 3 unaweza kuuza ng'ombe kwa kuweza kuhakikisha kwamba tunapata fedha katika eneo hilo. Mheshimiwa Naibu Spika, ningependa kuishauri wizara kwamba vijana kama ambavyo tumeona wanahusishwa kwenye jambo hili la huu mradi wa unenepeshaji wa ng'ombe, ipo haja kubwa sana tuweze kuona uwazi wa vijana hawa ambao wanachaguliwa kwenda kwenye haya mafunzo. Nimeona kwenye hotuba kwamba tuna vituo 8 na viko katika mikoa mitatu, Tanga, Mwanza na Kagera. Sasa bado vituo hivi ni vichache, lakini pia havijasambaa nchi nzima, na vijana wengi wanahamasika katika eneo hili ili waweze kujiajiri. Na katika hotuba ya Mheshimiwa Waziri amesema hadi kufikia Machi 2023 vijana 238 wako kwenye huu mradi. Bado hii idadi ni ndogo sana, na kwa staili hii, kwa mwenendo huu, tija yake haiwezi ikaonekana kwa haraka haraka. Hivyo basi ni shauri ushirikishwaji ama waongeze idadi ya vijana wengi waweze kuwa recruit kwenye huu mradi ili basi tuweze kuona tija yake. Lakini pia na kama alivyosema kwamba mnufaika atapewa ng'ombe 10 wa kunenepesha na kuwauza kila baada ya miezi 3, basi aongezwe, wizara iongeze fedha za kutosha ili basi mradi huu vijana wengi waweze kuhusishwa katika mradi huu. Na wizara, waziri wa fedha aweze kutuongeza fedha katika mradi huu uweze kuinua vipato vya vijana wengi, lakini kukuza uchumi wa taifa letu. Vivyo hivyo kwenye ufugaji wa vizimba, kama ambavyo tunampongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, amekuwa akizungumzia mara kwa mara juu ya mradi huu, mradi ambao utawanufaisha vijana wengi, na nasisitiza zaidi wizara iweze kuweka mpango mzuri ambao utawasaidia vijana wengi waweze kujiajiri katika eneo hili. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo la pili ambalo ningependa kuzungumzia ni zoezi la utambuzi, ufuatiliaji wa mifugo. Mheshimiwa Waziri, katika hotuba yako ukurasa wa 27 na nukuu, aidha tarehe 3 Novemba 2022 Serikali ilisitisha zoezi la utambuzi wa mifugo kwa muda ili kurekebisha kasoro zilizojitokeza hapo awali. Sasa Mheshimiwa Waziri, haujatupa way forward baada ya haya yote, nini changamoto mlioiona na mmejipangaje hususan katika kuresume jambo hili ili basi liweze kufanikiwa? Nafahamu kwamba ni jambo ambalo ni takwa la kisheria kuweza kupitia Sera ya Taifa ya Maendeleo ya Mifugo ya mwaka 2006 na ilani ya Chama cha Mapinduzi kwamba jambo hili ni muhimu ili tuweze kuwa na taarifa sahihi ya mifugo katika maeneo yetu, lakini pia serikali iweze kuboresha na kuboresha sera ama kuweza kuwa na idadi kamili ya mifugo tulionayo katika nchi yetu. Natambua kwamba katika zoezi hili lilikuwa lina changamoto mbalimbali kama malalamiko katika ada, lakini pia mapungufu ya kanuni, usimamizi na utekelezaji wake. Sasa Mheshimiwa Waziri, tungependa kufahamu ama kusikia wakati unahitimisha hoja yako tuweze kujua mmejipangaje katika zoezi hili ili kuweza kusaidia wafugaji wetu ama serikali yetu kumsaidia mfugaji na kuboresha miundombinu ya wafugaji wote. Mheshimiwa Naibu Spika, zoezi la kuhesabu mifugo ni zoezi muhimu sana, na baadhi ya wananzengo ama wananchi wamekuwa wakilitafakari na wakihoji kwamba mwaka jana tumetumia zaidi ya bilioni 200 katika zoezi la sensa na zoezi hili lilifanikiwa kwa 100%. Sasa kwa mwananzengo wa kawaida anajaribu kufikiria kama tumehesabiwa zoezi la sensa ya watu na makazi tumehesabiwa bila kupewa chochote, iweje sasa unakuja kuhesabu mifugo unaanza kuweka mambo ya ada? Mimi ningependa kuishauri serikali kwa sababu hii imekuwa ni kero kubwa kwa wafugaji, serikali basi iweze kuona namna gani itaendesha zoezi hili ili basi kila mfugaji aweze kuondokana na changamoto hiyo ya ada mbalimbali ambazo zimekuwa zikitozwa. Mheshimiwa Naibu Spika, kuhesabu mifugo ya mwananchi na kuweka ada ni jambo ambalo limekuwa kikwazo sana kwa wananchi, na serikali inatakiwa ije na mpango mzuri ambao itawasaidia wafugaji waweze kutoa ushirikiano mzuri, kwa sababu kama zoezi hili litaendeshwa bure, nina imani wafugaji wote, sioni kama kuna mfugaji yoyote ambaye hatotoa ushirikiano kwenye zoezi hili. Kwa hiyo nasisitiza serikali iandae utaratibu mzuri, na sidhani kama kuna mfugaji yoyote ambaye hatotoa ushirikiano kwenye zoezi hili, kwa sababu ni zoezi ambalo lina manufaa kwao kuweza kutengenezewa mazingira mazuri katika maeneo yao ya mifugo na swala zima la utoaji wa chanjo, lakini pia na udhibiti wa magonjwa mbalimbali. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo la mwisho ambalo ningependa kuzungumzia, naishukuru wizara kwa kuja na mpango mzuri wa kuzalisha nyasi kwenye mashamba makubwa kama ambavyo Mheshimiwa Waziri katusomea kwenye hotuba yake. Jambo hili ni zuri sana na litasaidia kuondokana na migogoro kati ya wakulima na wafugaji kama endapo tutakuwa na maeneo makubwa ambazo nyasi zinazalishwa. Lakini pia ili tuweze kufanikisha jambo hili, ipo haja ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi, lakini pia na Wizara ya Kilimo waone namna gani ambavyo watashirikiana kupitia vijana ambao wanafanya ule mradi wa Jenga Kesho Bora wa BBT, ili kuwe na coordination nzuri ambayo itasaidia wizara, vijana hawa kupitia mafunzo wanayoyapata waweze basi kupatiwa na namna gani wanaweza.
Asante kwa mchango mzuri. Kengele ya pili.
Shukuru sana.